4 minutes after 6 p.m. Kenyan time. My name is Tony Kwalanda. Welcome to this, of course, football fan zone. I have the greatest minds in football. I have a sports lawyer, Japheth Munyendo. I have a champion through Museto FC, Nairobi League, Yendo Champe, Michael Barnabe. And I also have Champe wa NSL mwenye ameingia huko na Muyoti aka Dennis Madheka ambaye amesema yeye ni Ambani tosha. Ambani two term. Hiyo ni maneno ya Dennis Madheka. Welcome.
Yeye ashaenda mpaka ya pili.
Two term.
I think it's important to note that sasa watakuwa wanaenda for 4 years, eh?
For 4 years, yeah, for a 4-year term.
Not three.
And the new office will be going for 4 years. So the election is tomorrow. Hii election ya FC itakuwa inafanyika kesho, that is Stadion Hotel Ballroom in Kasarani. Mambo ni moto. It will be conducted by the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC. Wako na kazi.
Tony, wa Kenya wajue hii si general election tafadhali. Unajua
Msiende Kasarani.
wasiende kuvote.
It will be delegate. No, it's true. It's good to clarify that. Yes. It will be solely delegates.
Atamkia huko bana.
Tafadhali, wewe kama si delegate in the AFC election, usikaribie Kasarani tafadhali. Already the ones who will be voting have already been notified. Hata mimi sita vote. So tutakaa tu tukiwatch, lakini mimi nitakuwa kwa fence ya Kasarani.
Hata Madheka hata vote.
Yes. Hata Madheka pia na huyu wa tutamu wake.
Ati nimetembea sana kutoka Western mpaka hapa nipige kura,
Sitaonekana mahali.
Kura.
lakini wamekataa.
Umekataa.
Naomba serikali inirudishie fare.
Nikubali. Tafadhali usiende huko kama hujatayarisha. And of course it forms the basis of a question of the day. Akina Inonda, mnipatie hiyo feedback. Ninajaribu kutafuta hiyo iPad yetu. We are asking you, of course, between Enos Motoka and Boniface Ambani, who would you prefer to be at the helm as the president for tomorrow's? Hii tunafanya tu kama opinion. Hii si ati tunafanya poll mwenye atashinda. Tafadhali msiseme TV47 walitangaza ati mshindi ni nani. Hata msahau maneno Madheka amesema. Ni maoni ya Madheka. But of course, welcome back. We are just sharing on these things. AFC Leopards, nakumbuka president, chairman alitoka, Shikanda alikuwa amesema if AFC win the league this season watapatiwa magari, alisema nini? Nyumba.
Yeah.
Nyumba, na that particular offer stands for the next, I think in the next one year again. Hii mwaka, hii season imeisha, so nasikia ina still stand. So niko na bite ya mwenye anaondoka kwa kiti ya chairman ya AFC, Bwana Dan Shikanda. Shikanda, tuambie kama hii tutakufuata mpaka upatie watu magari. Juu unajua AFC tunashinda ligi next season.
This was an event that started a year ago, and it was being done to support or to encourage our playing unit, to encourage our fans, to encourage everyone who was associated with the club. FC is very interesting. The more you work for FC, the more you are hit by the same, same FC. In fact, we have an interesting scenario whereby we are going for an election. The people who've worked hard for the team will be criticized more, but the people who've not done anything for the team will be celebrated more. And it is a reality that we have to embrace.
This year edition will not be just an event. It will be a movement of culture, of pride, of unity, and of football excellence. Last year, we lit a small flame in the hearts of fans, a flame that celebrates not only the players who fight for our badge every match and every day, but the deep heritage and the unifying culture that defines us.
My learned friends, you've heard what the outgoing chairman, Bwana Shikanda, has said, that those, and I'm not mentioning Madheka, those who don't do anything for AFC are celebrated. I'm not mentioning Madheka. And those who do something are not celebrated. Gentlemen, what do you pick up from that?
Yeah, naposema hivyo, Amekuwa tu chairman mzuri, lakini sasa kulingana vile amezungumza, hata unajua siku zote unapokuwa umefika dakika zako za mwisho, yani siku za nyani
Mwisho mwisho.
Lakini Theka shaipitana na Dan mahali, bro.
za kufa huwa zikifika lazima miti yote iteleze. Kwa hivyo hapo alipo sasa Dan Shikanda anasema kuna kitu labda amefanya, si hatujaona chochote.
Sababu
Hatujaona chochote.
sisi kama mashabiki.
Hiyo first 11 yenyewe imemshinda kuweka players wazuri. Unaona, tunataka players pale FC Leopard, na ameliliwa na watu siku nyingi na amekaa hapo miaka mingapi? FC Leopard imeyumba, imeyumba.
But Madheka, Dan does not sign.
Hata this season, hii season ambayo imeisha ndio at least FC Leopard imefanya kitu, yani at least imekuja namba, ilikuwa namba ngapi?
Dan does not sign, bwana.
Namba 6. At least wamemaliza ligi namba 6.
Top 10.
Lakini season zile zingine zimepita walikuwa namba 10, 11. Kwa hivyo Dan Shikanda anaenda ukapumzike tu
But nafikiri, sorry,
So, okay, go on.
Vizuri.
No, just continue.
nafikiri in fact it's very interesting to see ati national election ya team kama FC iko tuna contestants wawili. Hii kitu pia nimekuwa nikijiuliza sana. I don't know if it's because it failed to attract contestants, requirements, or maybe there's something I'm not getting, but I think for us as maybe stakeholders katika football, we want the best for AFC Leopards, Gor Mahia and other big, big names, because we've seen them before.
Mambwembwe.
We know what they can do. We know what they stand for. So we want them back to their glory. Simple. Any chairman coming in, of course we have those we are looking for. Sawa. Lakini we are just requesting, personally, I am just requesting that if I'm training a player at Mseto FC, lazima awe na ari na tamaa ya kusema kwamba I want to be like someone in AFC Leopards. I want to be like Ken in AFC. I want to be like someone in Gor Mahia. We want our boys to look up to them. We are doing development. Wacha hiyo nini irudi tena kupitia kwa zile sera na strategies ambazo hawa chairman wataingia kufanya. I have had an opportunity, a privilege to sit down with my friend Ambani and nimemsikiza akizungumza. Honestly, has good ideas. And why I'm saying ni good ideas, because they are not science rocket. Like anakuambia tu hii team inafaa kuwa kama inaenda game Kasarani, hii Nairobi yote inajua FC inapita. Unajua hiyo, first of all in marketing nini, unasikia tu huyo mtu vile anafikiria. Publicity, vitu kama hizo. Akaongelea story ya ticketing, akaongelea mambo mingi sana the uwanja. Mimi nikasikia this person anataka kwanza zile vitu basics kwanza zikuwe right. The basics things.
The basics have to get
We can talk about the field however we want, or the stadium, but do we have something basic? Mimi nilimwomba tu kitu kimoja. Nilimwambia tafadhali, hata ukiingia za chairman, rudisha dignity ya FC, hata training field wapate. Because hii hiring of training field, you can, hata kama ni kulease somewhere for some time, ika training tu, alafu sijui home ground, hiyo mnaweza kuhire. But at least tafadhali, hii mambo leo mko annex, kesho zoezi mmepeleka Ngong Road, kesho mmepeleka in a certain school, sijui This is not FC Leopards, bwana.
Aida 4 8.
We want to see our boys emulating you, na sisi pia as managers wenye tunakam tukiemulate what you are doing.
True.
Yeah.
Honestly.
So now there's a joke. AFC Leopards won the league last in 1998.
20, sijui 27 years.
Yes, it's 98.
Wakati wa kina Kakonge.
It's 98. And coincidentally,
7 years.
The Arsenal of Kenya.
Ambani's brother, Fred, was the joint top scorer in 98 with Patrick Mugata of Mumias at that time. Ambani, Boniface was not in FC Leopards that time. He was in Rivatex, defunct. It's a team.
Yeah.
But when they were winning, he's whispered something, Peter Kakonge. Yes, I remember Peter Kakonge. But the last coach who was in charge of FC Leopards at that time was Sunday Kayuni.
Yeah.
So Sunday Kayuni should be a Tanzanian. There's a joke that he cursed FC Leopards, and that's why Bibi owing to a debt that they have owed him.
Hatujalipa deni.
Yeah.